Sasa.
Nirudi hapa. Geuka, geuka kuone, geuka kuone.
Nataka tuseme.
Ehe. Hey.
Kuna watu wamesema sina nyash.
Ah, akina nani hao?
Sijui, wanasema ati mimi sina nyash. Na ni wewe ulileta hii story.
Ah.
Nikisema ati mwanaume anaweza enda kitu ya juu ya nyash. Ati sasa juu mimi sina. Mimi niko nayo. Cheki.
Iko, ndio hiyo.
Eh.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wezi amini kile ambacho Oga Obinna amekifanya, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi, na hii ni baada ya kuonekana akiwa pamoja na Queen Keke ambaye hivi sasa anajiita Queen Obinna. Cha kushangaza zaidi ni pia hivi sasa Oga Obinna pia anajiita bwana ya Keke, na hii inawadia baada ya aliyekuwa boyfriend wa kwake Queen Keke, Smiles Prince kwenda mena kusema kwamba eti Oga Obinna alimpokonya mpenzi wake kwa sababu eti akona pesa na hako na magari.
Hello, hello, Oga Obinna. Najua uko na jina kubwa kuniliko, najua uko na pesa kuniliko, uko na magari, uko na vitu zote ambazo mimi sina. Kwa sababu uko na hizo vitu zote, umeamua kuninyang'anya bibi. Ni sawa. Umemfanya kenye ulikuwa unataka, anisikizi, sawa sawa. Ni sawa bro. Ni milima pekee haikutani.
Na baada ya huyu boyfriend wa kwake kusema haya yote, tuliweza kuona Oga Obinna akiwa pamoja na Queen Keke ama Queen Obinna waki have a good time. Na Oga Obinna aliweza kusema kwamba eti huyu mwanadada ndiye aliweza kumtafuta pale na yeye akakubali mwito wa kwake eti aweze kumpa advice ya kuweza kusave relationship ya kwake, lakini ni kitu ambacho kimeweza kutupiliwa mbali kwa sababu iweje kana kwamba ni advice, anasemaje ati yeye ni incoming bwana ya Keke. Na hii inawadia baada ya huyu mwanadada few days ago kuweza kudisclose kwamba eti Smiles Prince aliweza kuachana naye na akaweza kumpokonya engagement ring, hajui pale ambapo yupo, na akaenda mbele na kuweza kumwambia Oga Obinna aweze kuapologize na aweze kumpigia rudi manyumbani, lakini baadaye tuliweza kunotice kwamba huyu mwanadada ameweza kupatana na Oga Obinna na mawaidha ambayo Oga Obinna alikuwa akimpatia pale hayakuweza kufurahisha wengi, kwa sababu Oga Obinna alikuwa akimwambia kwamba aende kwake aweze kumwapologizia na pia ataweza kumvisha rings, si hiyo moja ambayo boyfriend kwake alikuwa amembaia pale. Na baadaye tukakuja kuona kwamba boyfriend wa kwake Smiles Prince aliweza kwenda mbele na kusema kwamba Oga Obinna eti ndiye amekuwa akimuadvise mwanadada awachane na yeye kwa sababu mambo ambayo yaliweza kuibuka pale kwenye interview ambapo Queen Keke aliweza kureveal kwamba huyu boyfriend wake Smiles Prince amemcheat mara tatu akimsamehe, na wakati ambapo alipoulizwa kana kwamba yeye anaweza cheat, akasema kwamba yeye ikifika ni point ya kucheat inamaanisha hiyo relationship ya kwao isha kufa kabisa. Na pia kwenye interview pale SPM Buzz, huyu boyfriend wa kwake wa zamani Smiles Prince aliweza kumnyoosha kidole na kumlaumu Obinna na kusema kwamba yeye ndiye chanzo ya yeye kuweza kutengana na huyu mpenzi wake. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.